Watu 9 wameripotiwa kupoteza maisha kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa Ebola huko KIE NTEM, magharibi mwa nchi ya Guinea. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, limesema kuwa watu 16 sasa wako chini ya uangalizi baada ya kugundulika kuwa wana virusi vya Ebola. Hivi sasa Shirika la Afya Duniani limetuma timu ya wataalamu katika eneo hilo ili kuwasaidia watoa huduma za afya. Wiki iliyopita Waziri wa Afya nchini Guinea, Mitoha Ayekaba, amesema uchunguzi wa awali ulibaini kuwa watu hao waliofariki na ugonjwa wa Ebola walikuwa wametoka msibani na kuamua kufuatilia vijiji viwili ambavyo vimeripotiwa kuwa na tatizo hilo. Katika nchi za Afrika Magharibi, Ghana ilisharipotiwa kuwa na wagonjwa wa Ebola na sasa Guinea imetangaza kuwa na wagonjwa wa Ebola. Na katika nchi nyingine barani Afrika ambazo zimeripotiwa kuwa na ugonjwa wa Ebola ni Kenya, Afrika Kusini, Angola, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.